Lakini hata hivyo, tukiendelea na taarifa nyingine kuhusiana na masuala ya utalii ni kwamba wenye kampuni za utalii wamehimizwa kutafuta mbinu za kuimarisha biashara zao kwa minajili ya kuimarisha ukuaji wa uchumi na vilevile maendeleo ya kijamii. Afisa mkuu mtendaji wa bodi ya utalii nchini Daktari Betty Radier amesema mabadiliko ya sasa ya usafiri yanawahitaji wenye kampuni za utalii kubadili huduma zao ili kutosheleza mahitaji ya wasafiri.
Sekta ya utalii humu nchini inaendelea kufufuka baada ya kuathiriwa na janga la COVID-19. Sekta hiyo huchangia asilimia 10 ya uchumi wa nchi hii na imeajiri zaidi ya watu milioni 2. Kutokana na mabadiliko ya hivi majuzi ya usafiri yaliyosababishwa na janga la COVID-19, wataalamu wamependekeza hatua mbalimbali za kukabiliana na mabadiliko hayo. Afisa mkuu mtendaji wa bodi ya utalii Dr. Betty Radier ametoa wito kwa wenye kampuni za utalii kupanua huduma zao ili kutimiza mahitaji ya wasafiri.
Also, over and above that, is to impress upon them the need to focus on the fact that we are currently in the recovery stage. We are restarting tourism. They are our partners to ensure that we go into the market and make a competitive bid to ensure that we can bring tourism back to the destination.
Ametoa wito wa hatua za ubunifu zitakazoimarisha ukuaji wa sekta hiyo.
We are now actually talking to the traders directly to ensure that they understand where the government is under KTB, what projects they have in place, what kind of arrangements they are looking at to try and position Kenya as a preferred destination. It is very important that the private sector are actually brought on board from the beginning so that they understand what the government is doing, so that they are able to actually share the challenges they have in terms of industry and the trade.
Wenye kampuni za utalii wamepongeza ushirikiano uliopo kati ya sekta ya kibinafsi na serikali ambao wanasema umechangia pakubwa kuimarika kwa sekta ya utalii kwa asilimia 49.
We are approaching, say, about 50% recovery, but the prognosis is what is looking good. Towards the end of 2022, going forward to 23, there's a lot of positive vibes from the market, and the bookings and inquiries also look very positive.